Yesu bure, lakini ni kila kitu kwenye maisha yako. Humtaki Yesu bure, lakini ndiye mwenye majibu ya maisha yako. Hayo mateso unayoteseka, dawa yake, kiboko chake ni Yesu. Yesu alionyesha kwa kumuinua mgonjwa huyu, alionyesha ya kwamba yeye ndiye mwenye nguvu kuliko chochote katika hali ya kuponya. Yeye ndiye mwenye uwezo. Tunaona uwezo wa Yesu hapa. Ukimpata Yesu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Ukimpata Yesu, maisha yako yatabadilika. Ukimpata Yesu, atayageuza maisha yako na kuwa maisha mapya. Yako magonjwa mengi, lakini nataka leo tudili na ugonjwa wa dhambi, ugonjwa wa roho, ugonjwa ambao unaleta mauti, mauti ya milele na milele. Na ugonjwa huo ndio uliomleta Yesu duniani. Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio magonjwa tu ya mwili, hasa ugonjwa wa roho ambao unatesa wengi, na madaktari hawana majibu. Madaktari hawana majibu. Ukiumwa ugonjwa wa roho, ukienda kwa daktari atasema sioni chochote, wewe ni mzima. Sioni chochote, wewe ni mzima. Maana yake sio kitengo chao, kitengo cha ugonjwa wa roho. Daktari ni mmoja tu, anaitwa Yesu, ambaye alipokufa kila anayemwamini anapokea uponyaji, anapokea uhai, anapokea uzima wa milele, uzima wa milele. Maana yake dhambi ilitufanya kuwa wafu, lakini kwa kumpata Yesu tunapokea uhai, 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 uhai. Nasema uhai, nasema uhai, nasema uhai. Yawezekana unatembea unaonekana, ukienda sokoni unaonekana, ukienda mahali unaonekana, lakini kiroho ni maiti, lakini kiroho umekufa. Nimekuja na Yesu ambaye alipofufuka, kila anayemwamini naye anafufuka. Tunafufuka, sio sisi tena tunaoishi, bali ni Kristo ndani yetu. Uhai tulio nao tunao katika Kristo, ametuosha nasi tumekuwa hai. Sema haleluya, haleluya, haleluya! Jamani haleluya, jamani haleluya! Tumekuja kuleta uhai, tumekuja kuleta uzima wa uungu. Huo uzima unapatikana kwa Yesu tu, kwa Yesu tu, kwa Yesu tu. Haupatikani pengine popote. Madaktari hawana vipimo ya kupima roho yako, havipo, wala hakuna hospitali ya rufaa ya kupima kiroho chako, ya kupima uhai wako wa ndani.